Alichukuliwa mateka katika baadhi ya vita vya Kiislamu vya mwanzo kabisa.
Badr.
Eh?
Badr.
Vita vya Badr hususan, yeah, vita vya Badr ndio vita vya mwanzo vya Kiislamu. Kwa hiyo Walid alikuwa ni mateka huyu. Na Bwana Mtume sallam alikuwa anataka ampate huyu amuslimishe, kwa sababu akatoka katika kabila kubwa kabisa. Na katika makabila haya ukimpata mtu mmoja wawili, unaanza kulipata kabila lote ile. Akajua mimi huyu hata nishamteka huyu, mimi nikimpata huyu basi sisi tutakuwa Uislamu utapiga hatua kubwa. Akawa anamlingania sana dini Walid bin Mughira. Lakini alikuwa hakubali. Kila lugha Bwana Mtume sallam akatumia kutaka kumtia katika Uislamu, Walidi amekataa. Mwisho ukaja wakati kwamba sasa wafungwa wa vita wanabadilishana baina ya Waislamu na makafiri baada ya vita vya Badr. Kama kawaida katika vita, baadaye wafungwa wale wakamatwa mateka wanabadilishana, wengine wanaachiwa huru. Huyu Walid akaja akaachiwa huru. Walid bin Walid bin Al-Mughira baada ya kuachiwa huru akatoka akarudi mpaka kwa familia yake. Tizama mambo hayo. Baada ya kurudi kule sasa ndo akarudi tena kwa Bwana Mtume sallam, akaja akamwambia ashhadu an la ilaha Muhammad rasulullah, anta Muhammad rasulullah. Bwana Mtume sallam akashangaa akasema, huyu mtu vipi? Nimekaa naye siku zote mimi namlingania dini hapa, akakataa kabisa kuingia katika Uislamu. Baada ya kwamba tumeshawachia hawa, amesharudi kwao kwa familia yake. Sasa anarudi anakuja kusema shahada la ilaha, anatoa shahada. Akaambia hebu nieleze wewe mbona? Anakwambia ndio. Anasema mimi ningelislimu wakati ule watu wangeniona mslimu yeye kwa vitisho. Mmelazimisha nyie kuslimu, lakini sasa ndokuwa huru mimi, nishaachiwa huru, niko kwangu na kuja kuslimu kwa kuwa najua kwamba wewe ni mtume. Kwa sababu wale wafungwa walikuwa wanapokamatwa na group la Kiislamu, wanapokaa na Waislamu, wanapoona ile mambo yao Waislamu, wanajua kwamba hii ni dini ya kweli, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unakuta wengi wao walikuwa wanasilimu wenyewe bila ya vita, lakini huyu hakutaka kusilimu wakati ule, alihisi watamfikiria kwamba alikuwa muoga. Kwa hivyo karudi mpaka kwao, akala tena akarudi kwa Mtume sallam, akaja akaambia sasa mimi natoa shahada na mimi kwamba wa annaka Muhammad Rasulullah, na wewe kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhadithini wameitaja hichi kisa cha Walid bin Khalid. Walid, huyu ni Walid bin Walid, Walid bin Walid bin Mughira. Kwa hivyo Walidi aliingia katika Uislamu katika njia hiyo, na Bwana Mtume sallam alifurahi, akaambia kwamba kweli hii inaonyesha wazi kama kwamba wewe umetuamini sisi kwamba ni kweli kabisa. Sasa Khalid bin Walid, tukirejea tena maisha yake kabla hajaingia katika Uislamu, sote tunajua, Waislamu wengi wanajua, waliosoma sira japo kidogo tu, kwamba katika vita ambao Waislamu walishindwa, ilikuwa ni vita vya Uhud. Baada ya Badar, Waislamu kutoka kuwa ni washindi, vita vya pili vilofika vilikuwa vya Uhud. Vita vya Uhud, makafiri walijiandaa kweli kweli, walijiandaa kwa maelfu na kwa maelfu, wakasema lazima sisi tukalipize kisasi huko. Na vilikuwa katika vita vikali kabisa. Sasa vita hivi Khalid bin Walid alikuwa bado hakusilimu, yuko katika kundi la makafiri, na yeye ndo alikuwa kiongozi wa vita hivi, kamanda in charge, ndo akipanga strategy zote zile, vipi kuwaiteka Uislamu. Na inasemekana moja katika sababu ya Uislamu kushindwa ilikuwa na huyu Khalid bin Walid. Vipi ilikuwa? Kwa wale ambao wamewahi kwenda Maka kufanya ziara, ukienda katika Jabal Uhud unapelekwa katika sehemu ambayo hii inaambiwa hii ndio sehemu ambapo Waislamu walikuja kufanya kwa lugha yenu ya siku hizi mnasema utumbo, na kijambo la kipuuzi walifanya na kumfuata shetani. Hapo Bwana Mtume sallam aliwa station katika kilima hicho Waislamu katika mipango ya vita, akaambia hapa nyinyi msije mkaondoka. Wakaikwa watu na mishale mikuki ya kurusha, wakawa wanawapiga makafiri wakati wanakuja na wengine Waislamu wanaiteka upande wa kulia na kushoto. Wakawa vita vinakwenda vizuri kabisa mpaka Waislamu wakaonekana ni watu wa kushinda vita kabisa. Sasa makafiri wanakimbia. Sasa tazama, shetani akaja kuwatia ushetani hawa waliokuwa juu kilimani wanapiga mishale ile, Wakaona do, sisi vita tumeshashinda, na unajua kama kila kwenye vita kuna kuona ngawira. Wale walioshinda wanaanza kuchukua ngawira zile za vita. Hawa walikuwa juu wakasema la, sisi tutakosa ngawira. Wakakhalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelekezo waliopewa na Bwana Mtume kwamba hapo mnapokaa msije mkaondoka mpaka nikupeni amri. Walikuja wakawaacha mikuki yale, wakateremka katika kilima kile, wakaenda nao kuanza kuchukua ngawira. Hilo ndio jambo lilofanya washindwe kuingia katika kiwanja maharaka pale ya vita pa kuchukua ngawira zile. Khalid bin Walid akaliona lile pengo, na watu kama hawa wana akili za kivita, wanafanya uamuzi mara moja. Akiona tu nafasi pale, opportunity anatumia. Akaona do, hii ndio nafasi. Alichofanya ameretreat yeye, akalivuta jeshi lake, baadhi ya maskari akaambia warudi nyuma, wakazunguka sasa, wakaja katika kilima kile kile cha Uhud kile kwa nyuma huku sasa. Sasa wao ndio wako juu, wale wako chini. Matokeo yao sasa ikawa Waislamu wako sandwiched, wako katikati, jeshi moja kulia kushoto, wakawa wanawapiga mishale na wanawaiteki sasa. Sasa hii plani ilikuwa ni Khalid bin Walid wakati huko katika ukafiri, wakati huu bado hajaingia katika Uislamu.